Yesu asifiwe. Leo ni siku njema sana, tuko mahali hapa kanisa la Pentekoste Motomoto Church Muungano chini ya Askofu Eliasafi Mathayo. Karibu sana, karibu sana mtu wetu, mgeni wetu kwanza, karibu sana.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Omega Gervas Ntikabuze, nimetokea PMC Vikawe chini ya mchungaji Leonard Mtamya.
Leonard Mtama. Karibu sana katika mahali hapa katika mkesha wetu wa Tufahamiane.
Asante sana, asante sana.
Mgeni wetu, tunahitaji kujua umejipangaje juu ya mkesha huu.
Aisee, tuko vizuri sana, tuko vizuri sana. Tusubiri tu kitu kitakachotokea hapa baadaye.
Baadaye unategemea kupokea nini katika mkesha huu?
Ni baraka tu kutoka kwa Bwana kwa sababu tunaamini kwamba Mungu atatenda kwa ajili ya mkesha huu.
Kwa ajili ya mkesha huu. Asante sana, tunakushukuru mgeni wetu.
Asante sana.
Amina.
Amina.
Nzuri kabisa mgeni wetu, kwa majina yako unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Elisha Enoch Meshaki, ni mtumishi wa Mungu chini ya Eliasafi Mathayo, mzee wa kanisa.
Asante sana. Tunataka kujua katika mkesha huu mkubwa ambao umeuandaa, umeuandaaje moyo wako?
Ninamshukuru Mungu, ninaamini ya kwamba mkesha huu nitakutana na Mungu usiku wa leo, nitamuona Mungu, na zaidi ya yote kuna kitu kikubwa kitabadilika kwa watu katika mkesha huu.
Tunaona umefika mahali hapa peke yako, timu yako iko wapi?
Namshukuru Mungu ya kwamba wako safarini, baadhi yao kulingana na usafiri wa mji huu, lakini wako wanakuja, tunakwenda kuanza kwa pamoja.
Amina sana, tunakushukuru sana mgeni wetu, asante.
Nakushukuru sana mtangazaji.
Amina. Jamani, jamani, kuna mtu mkubwa anakuja mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Habari ya uzima.
Nzuri kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Fred Msungu,
Fredi Msungu, umetokea wapi?
nimetokea Boko PMC.
Boko PMC. Karibu sana kwanza katika mkesha huu mkubwa ambao umeuandaa PMC chini ya Askofu Eliasafi. Tunakukaribisha sana. Kwanza umeuandaje moyo wako?
Moyo wangu nimeuandaa vizuri kwa ajili ya kumpokea nguvu za Bwana na uwepo wa Mungu.
Wapo ambao wako majumbani hawajui hata faida ya kukesha. Hebu waambie kidogo faida ya kukesha, watapata faida gani wakikesha?
Tunaimarisha mambo ambayo yanataka kufa.
Kama kwa mfano mambo gani ambayo wanataka kufa?
Mambo kwa wanadamu hususan kwetu sisi tuliokoka yako mengi. Mwanadamu na mambo mengi ambayo anatakiwa kuimarisha. Sasa kama yuko nyumbani na hajafika hapa, basi mimi namkaribisha afike, kuna mambo mazuri huko. Kama unavyoona mwenyewe mazingira na nini yanadhihirisha, yanaonyesha wazi kwamba kuna mambo mazito yanaenda kufanyika mahali hapa. Kwa hiyo yeye ambaye ananitazama yuko nyumbani, namwambia hajachelewa, muda bado, awai tu ili tuje tuanze pamoja na tumalize wote pamoja. Hii nguvu ya Mungu ambayo tayari iko hapa, na yeye pia aondoke nayo kuimarisha mambo ambayo anataka kufa.
Wale ambao wenye shida, wenye magonjwa wategemee kupokea nini katika mkesha huu mkubwa kabisa?
Alipo Mungu mambo yote yanawezekana. Kwa hivyo Mungu akitembea mahali au akishuka mahali, huwa akibaki chochote kile ambacho kipo kinyume na makusudi ya Bwana.
Asante sana mgeni wetu, asante kabisa. Mungu akubariki.
Asante sana.
Tunaona mgeni wetu mwingine anakuja kabisa, anatabasamu kwa mbali. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Vanessa
Vanessa, unatokea wapi?
Bokochama.
Boko Chama. Karibu sana katika mkesha huu mkubwa ambao vijana, na wewe nakuona kabisa ni kijana mdogo, ambao vijana wameuandaa. Umetegemea kupokea mambo gani katika mkesha huu?
Mambo makubwa.
Mambo makubwa. Unawaambia nini ambao vijana kama wewe, mabinti wapo klabu wanakesha leo hawajaja kwenye mkesha, ambao wanatakiwa wamsifu Mungu na kumwimbia Mungu akazione nguvu za Mungu?
Wamtafute Mungu.
Wamtafute Mungu. Asante sana mgeni wetu, Mungu akubariki.
Amina.
Amina. Mtumishi wetu mgeni hapa amesema kwamba vijana ambao mnakesha, mnaenda maklabu, mnashindwa kumtafuta Mungu siku ya leo, mnashindwa kujua Mungu yuko hapa leo. Siku ya leo vijana wameandaa mkesha mkubwa kwa ajili yenu nyinyi vijana ambao Mungu amewaamini kuja mahali hapa kuuwasha moto. Tunasema asante maji wetu, endelea kuwa mvumilivu. Wageni wetu wanaendelea kuingia kila wakati, endelea kutufuatilia. Wageni wetu wanaendelea kukuambia kiasi gani na jinsi gani wamejiandaa katika mkesha huu mkubwa. Unaona kwamba yapo mambo makubwa yataenda kutendeka mahali hapa. Bado watu wanaendelea kuja, bado watu wanaendelea kujazana mahali hapa. Utaenda kuona ukuu wa Mungu na matendo ya Mungu kabisa mahali hapa. Endelea kuingia, ona mgeni wetu mwingine yuko mahali hapa.
Gani mkesha ulivyo mkubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Naitwa Modesta Pius,
Modesta Pius, unatokea wapi?
natokea Muungano. Mimi ni mwenyeji wa mahali hapa.
Mwenyeji wa mahali hapa. Tunajua katika huduma hii yapo matawi mengi sana, lakini nyinyi mmepata neema na kibali kuchaguliwa. Unaweza kuniambia kwa nini nyie?
Ni Mungu tu kaamua iwe hivyo.
Ni Mungu. Kwa hiyo unawaambia nini neema ambayo umepata siku ya leo mkesha, kupata vijana kuandaa mkesha mkubwa mahali hapa?
Nina furaha isiyoelezeka. Karibuni sana na Mungu awabariki.
Na Mungu awabariki. Asante sana mgeni wetu, Mungu akubariki.
Amina.
Amina. Asante sana mgeni wetu amesema wamepata neema na kibali katika huduma ya Askofu Eliasafi. Yapo matawi mengi, lakini wao wamepata neema mkesha huu kuandaliwa mahali hapa, wenye kibali na wenye neema. Ni kwa neema tu amesema, neema inaendelea kumiminika mahali hapa, usikose kutufuatilia. Marko, unatokea wapi?
Natokea pande za Tegeta.
Tegeta. Katika huu mkesha mkubwa kabisa, mkesha wa Tufahamiane, unatarajia kupokea nini?
Natarajia kupokea baraka kutoka kwa Mungu.
Baraka kutoka kwa Mungu. Umeuandaaje moyo wako au kitu gani kikubwa ambacho wako katika huu mkesha wa Tufahamiane ambao unawaambia kabisa Mungu, huu moyo wangu nimeuandaa nikapokee kitu fulani?
Nahitaji kupokea kitu kikubwa sana katika moyo wangu. Kitu hicho
Unawaambia nini vijana ambao kama wewe hawajafika, wamelala, hawajaja kukesha katika mkesha huu mkubwa kabisa wa Tufahamiane?
nawaambia nao wafike katika mkesha huu, maana ni mkesha wa kipekee sana.
Asante sana, Mungu akubariki.
Amina.
Amina. Endelea kutufuatilia, endelea kuwa mvumilivu, watu wengi wanaendelea kufika mahali hapa.
Kwa majina naitwa mchungaji na mwinjilisti Esau Meshaki,
Esau Meshaki, unatokea wapi?
inatokea Majengo hapa hapa.
Majengo hapa hapa. Tumeona yako matawi mengi, yapo makanisa mengi ambayo yapo chini ya Askofu Eliasafi, lakini wewe umepata neema na kibali kupata mkesha huu. Unadhani ni nini ambacho kimefanya ukapata neema ya kuongoza mkesha huu au mkesha huu kufanyika mahali hapa?
Ni neema ya Mungu sana kuonekana mkesha uje hapa
Mkesha uje hapa, umesema ni neema ya Mungu. Je, wapo ambao wageni wako watafika mahali hapa? Unawaambia nini wageni wako ambao watafika mahali hapa siku ya leo? Watarajie kupokea nini?
kupokea majibu ya mahitaji yao.
Majibu ya mahitaji yao. Kiujumla na kanisa lako na wewe mwenyewe mmejiandaaje juu ya mkesha huu wa Tufahamiane?
Tumejiandaa kupokea kile ambacho Mungu amekitayarisha kwa ajili yetu.
Asante sana, Mungu akubariki.
Amen.